Sababu ya mimi kuishi.
Ya mimi
Wewe ni sababu.
wewe ni sababu.
Mwambie Mungu akusamehe. Kwa sababu gani? Inawezekana hukumsikiliza, alikupa maelekezo, ulisikia sauti kwamba ingia maombi ya kufunga, wewe hukujua, unadhani mimi nitachoka sana, kumbe kulikuwa na sababu, kulikuwa na kusudi. Sasa naomba kila mmoja mwambie Mungu akusamehe pale ambako ulikosea kwa neno au kwa tendo. Mwambie Mungu akusamehe. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu ambaye ndo sababu ya mimi kuishi.
Mungu wetu aliye hai, tunaomba rehema kwako wewe Bwana,
Wewe ni Mungu ambaye ndo sababu ya sisi kuishi.
turehemu na kutusamehe,
Wewe ni Mungu ambaye ndo sababu ya kanisa kuwepo mahali hapa, e Bwana.
samehe makosa yetu Mfalme,
Baba, naomba unirehemu.
uturehemu na kututakasa Mfalme. Takasa nafsi zetu, takasa mioyo yetu, takasa roho zetu. E Mungu aliye hai, tunakuja kwako Bwana mabwana.
Kubali Mungu nakwambia unakuwa salama. Akikubali Mungu anaweza kukupa rehema, anaweza kukupa ufalme. Tumekuja kukuabudu wewe uliyeziumba mbingu na dunia. Tumekuja kukuabudu wewe uliye mwanzo na mwisho. Neno lako linasema katika Isaya 57, wewe ni mtakatifu na kama mahali patakatifu. Wewe unakaa pamoja na mtu yule aliye mtakatifu. Baba, tunaomba rehema mbele zako e Bwana. Takasa roho, nafsi na mwili wa kila mmoja. Ninaomba unirehemu Mungu Baba wa mbinguni. Ninaomba unirehemu wewe uliyeziumba mbingu na dunia. Takasa roho yangu Bwana. Takasa nafsi yangu na mwili wangu. Takasa kila mmoja aliyoko mahali hapa. Mtakase e Bwana. Mahali ambako adui aliingilia kati, mahali ambako adui aliingilia kati, kibali kikaondoka kwenye maisha yake. Anatumia nguvu nyingi lakini hakuna. E Bwana, naomba ukampe neema leo katika jina la Yesu. Baba, kamsamehe mahali ambako kukusikiliza wewe. Inawezekana ulisema na yeye, inawezekana ulisema na yeye. Baba, kampe neema e Bwana. Naomba ukamrehemu tena, naomba ukamsamehe tena, naomba ukampe rehema tena, naomba ukamrehemu tena, naomba ukampe neema tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba neema yako e Bwana, ninaomba neema yako e Bwana. Tusamehe Mungu uliye hai, turehemu sawasawa na fadhili zako, turehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako e Bwana. Yafute makosa yetu, yafute maovu yetu. Baba, turehemu, tupe neema. Kamsamehe mtumishi wako huyu, kampe neema tena, kamtakase roho yake, takasa nafsi yake, takasa maisha yake, takasa mwili wake, kampe neema mfalme, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, kamtakase, Baba, kamrehemu, finyanga ndani yake, tengeneza upya tena mahali ambako adui aliharibu. Baba, kapatengeneze wewe, Baba, kaparekebishe wewe. Kibali cha uzima, kibali cha uponyaji. Anahitaji kibali kwenye maisha yake, anahitaji kibali kwenye kazi, anahitaji kibali kwenye mahusiano, anahitaji kibali kwenye ndoa, anahitaji kibali kwenye maisha yake. Yesu, kutana naye tena. Yesu, kampe neema tena. Yesu, kampe neema tena katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni wa kwanza na wa mwisho. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Wewe Mungu uliyeziumba mbingu na dunia. Bwana, tunaomba neema mbele zako, tunaomba neema mbele zako, tunaomba neema mbele zako, tunaomba rehema mbele zako, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha. Baba, turehemu. Baba, tutakase mahali ambako tulichezea maisha, tulichezea kibali. Tunahitaji neema yako, tunahitaji neema yako katika jina la Yesu. Gusa maisha ya kila mmoja Bwana, gusa maisha ya kila mmoja Bwana. Amekuja katika ibada hii kwa faida na si kwa hasara. Yesu, kutana naye, Yesu, kutana naye, Yesu, kutana naye. Nami ni rehemu, nami nitakase, nami nipe neema katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Mungu, asante mtenda maajabu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba. Mwambie Mungu akusamehe, mwambie Mungu akusamehe, mwambie Mungu akusamehe. Akikutakasa yeye, kuna jambo la ajabu ya Agano Jipya. Yeye huwa anatakasa, yeye huwa anasafisha, yeye huwa anaweza kufuta maovu wala yasikumbuke tena mbele zake. Neno lake linasema anaweza kukusamehe na dhambi yako anaikumbuka tena. Mwambie Mungu akusamehe, mwambie akusamehe dhambi, mwambie akusamehe maovu, mwambie akusamehe makosa, mwambie akusamehe dhambi, mwambie akusamehe maovu, mwambie akusamehe makosa, mwambie akutakase. Damu ya Yesu inatakasa, inatakasa mwili, inatakasa maovu, inatakasa na makosa. Mwambie Mungu akusafishe, mwambie Mungu akutakase katika jina la Yesu.
Mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu akutakase katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie Mungu akurehemu. Mwambie Mungu akusamehe. Mweleze baba yako wa mbinguni. Mweleze yeye. Mweleze tena. Mweleze tena, usiogope. Mweleze tena. Kwa Mungu akikusamehe, anakusamehe na dhambi hata ikumbuke. Wewe mwenyewe pia jisamehe kama umetubu kweli katika roho na kweli. Dhambi yako imefutwa mbinguni na Mungu akuhesabii hatia tena. Hakikisha sasa ukosei tena. Bwana Yesu aliwasamehe, aliwaambia usitende dhambi tena. Hatuhitaji kutenda dhambi tena. Tunahitaji kuishi maisha matakatifu. Na muhitaji Yesu na nguvu zake. Sasa wakati huu naomba kaombe Mungu akupe kibali. Omba Mungu akupe kibali.
Unastahili kuabudiwa, stahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Umeshatubu na kibali. Mwambie Mungu akupe kibali. Mwambie Mungu akupe kibali. Mwambie Mungu akupe kibali. Nenda mbele za Bwana sasa.
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa,
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, leo tumejifunza habari ya kibali. Yesu, wewe huo unavyo vibali. Neno lako linasema katika Zaburi 106 mstari wa 4, Bwana unikumbuke, Bwana unijalie kwa ajili ya kibali ambacho unakiachilia kwa watu wako.
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili
Baba, mkumbuke mtumishi wako huyu kwa habari ya kibali. Naomba ukampe kibali kwenye maisha yake.
kuabudiwa, unastahili wewe Bwana,
Naomba ukampe kibali kwenye kazi yake. Naomba ukampe kibali kwenye uchumi wake. Naomba ukampe kibali kwenye ndoa aliye kwenye ndoa. Naomba ukampe kibali kwenye ndoa ambaye anatarajia kuingia kwenye ndoa.
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa,
Naomba ukampe kibali mtumishi wako huyu, e Bwana. Maisha yake e Bwana amekukabidhi wewe. Bwana Yesu, naomba ukampe kibali kwenye maisha yake. Naomba ukampe kibali.
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili
Naomba ukampe kibali. Naomba ukampe kibali. Mwambie Mungu akupe kibali. Alafu taja eneo ambalo unahitaji kibali. Kama ni kazini, mwambie Yesu nipe kibali kazini. Yesu nipe kibali kwenye familia, nipe kibali kwenye ukoo, nipe kibali kwenye huduma, nipe kibali kwenye maisha yangu, nipe kibali kwenye eneo ambalo ninakaa, nipe kibali cha kujenga, nipe kibali cha kuingia kwenye ndoa, nipe kibali cha kupona.
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana,
Mwambie akupe kibali sawa sawa na hitaji lako.
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, wewe kuabudiwa,
Mwambie akupe kibali sawa sawa na hitaji lako. Omba Mungu akupe kibali, omba Mungu akupe kibali. Mweleze leo utaiona tofauti. Mweleze leo utaiona tofauti. Mweleze leo utaiona tofauti.
unastahili kuabudiwa,
Kama ni ndoa labda ina mgogoro, mwambie Mungu akupe kibali kwa mwenzi wako.
unastahili wewe Bwana,
Kama ni maisha yako tu yamevurugika, mwambie Yesu akupe kibali. Yeye anaweza kukupa kibali. Yeye anaweza kukupa kibali. Yeye anaweza kukupa kibali. Mwambie akupe kibali. Omba. Naona watu hata waombi. Hebu omba ndugu yangu. Omba, itumie nafasi hii. Tunao muda mchache sana, lakini muda huu unaweza ukatoka na matokeo makubwa kwako. Tunao muda mchache sana. Huu muda unaweza ukatoka na matokeo ya ajabu kwako. Mwambie Mungu akupe kibali. Mwambie Mungu akupe kibali. Mwambie Mungu akupe kibali. Mweleze ni kibali juu ya nini? Mweleze ni kibali juu ya eneo gani? Mwambie Yesu kwa sababu anaweza kukupa kibali. Nakwambia anaweza kukupa kibali. Mwambie akupe kibali kwenye maisha yako. Mwambie akupe kibali. Omba ndugu yangu. Mwambie akupe kibali. Mwambie akupe kibali. Inawezekana unatumia nguvu nyingi sana kwa sababu kibali hakipo. Inawezekana ukubaliki kabisa la sababu kibali hakipo. Inawezekana unaonewa kwa sababu huna kibali. Mwambie Yesu akupe kibali. Mwambie Mungu akupe kibali. Akupe kibali, akupe kibali. Mwambie akupe kibali katika jina la Yesu. Hebu omba ndugu yangu, omba tena.
karibu Yesu,
Omba, omba, omba. Omba kwa sababu Mungu anatoa kibali. Omba Mungu akupe kibali kwenye familia yako.
karibu Yesu,
Omba Mungu akupe kibali kwenye ndoa yako. Omba Mungu akupe kibali kwenye maisha yako. Omba Mungu akupe kibali kwenye ofisi yako. Omba Mungu akupe kibali kazini kwako. Omba Mungu akupe kibali kwenye ukoo wako. Omba Mungu akupe kibali kwenye maeneo yako. Mahali kokote ambako unahitaji kibali, mwambie Yesu kwa sababu anavyo vingi. Mwambie Yesu kwa sababu anavyo vingi. Nchi na vyote vilivyopo ni mali yake. Yeye anavyo vibali vya kila namna. Mwambie akupe kibali kwenye maisha yako. Mwambie akupe kibali. Leo iwe ya kwako. Leo iwe ya kwako. Leo iwe ya kwako. Leo iwe ya kwako. Mwambie akupe kibali. Mwambie akupe kibali.
karibu Yesu,
Mweleze kibali kwenye eneo gani? Mwambie ni kibali kwenye eneo gani? Mweleze ni kibali kwenye eneo gani?
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni
Mweleze ni kibali kwenye eneo gani? Mwambie akupe kibali. Mwambie akupe kibali. Mwambie akupe kibali. Mwambie akupe kibali katika jina la Yesu aliye hai. Kibali cha kiungu kwa ajili ya wewe kuingia kwenye ndoa.
karibu Yesu
Kibali cha kiungu kwa ajili ya wewe kufanikiwa.
moyoni
Kibali cha kiungu kwa ajili ya wewe kupata kazi.
karibu
Kibali cha kiungu kwa ajili ya maisha yako. Kibali cha Mungu mwenyewe. Kibali kwa ajili ya maisha yako. Unahitaji kibali ndugu.
moyoni mwangu,
Unahitaji kibali. Mwambie Mungu akupe kibali. Mwambie Mungu akupe kibali. Karibishe Yesu maishani mwako. Yeye ana kibali kabisa.
karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni.
Mwambie Mungu akupe kibali. Mwambie Mungu akupe kibali. Unahitaji kibali ndugu. Ninachojua unahitaji kibali. Ninachojua unahitaji kibali. Ninachojua unahitaji kibali. Ninachojua unahitaji kibali. Mwambie Mungu akupe kibali. Kwa sababu kibali huwa kinaondoa vizuizi. Kibali huwa kinaondoa kutokukubalika kuwe kukubalika. Kibali huwa kinaondoa hali ya kawaida ya kibinadamu. Kibali inaondoa hali ya kawaida ya kibinadamu. Unapata upendeleo kutoka ulimwengu wa roho. Mambo gani unamhitaji Mungu akutendee? Mambo gani unamhitaji Yesu akutendee? Mwambie akupe kibali kama uyapati, na kwambie utayapata.
Ni nani kama wewe Bwana?
Hiyo amani unayoitafuta, mwambie Mungu akupe kibali. Hiyo amani, mwambie Mungu akupe kibali.
Ni nani kama wewe Mungu?
Mwambie Mungu akupe kibali. Mwambie Mungu akupe kibali. Mwambie Yesu akupe kibali.
Ni nani kama wewe Bwana?
Omba kwa ajili ya kibali. Omba kwa ajili ya kibali. Omba tena. Baba Mungu, nipe kibali kwenye maisha yangu.
Ni nani kama wewe Mungu wetu?
Ipe kibali huduma yangu e Bwana. Ipe kibali nyumba yangu na familia yangu.
Nani kama wewe Bwana?
Ipe kibali ndoa yangu e Bwana. Tupe kibali Mungu uliyeziumba mbingu na dunia.
Ni nani kama wewe Mungu wetu?
Tupe kibali tuliokuja kwenye maombi leo. Kila aliyeingia kwenye hema hii e Bwana anahitaji kibali kwenye masuala ya kazi na uchumi.
Wote tunasema kama wewe Bwana, kuna mwingine kama wewe Bwana,
Anahitaji kibali e Bwana kwenye maisha yake. Bwana Mungu, kampe kibali, kampe kibali. Kampe kibali Yesu, kampe kibali. Katika jina la Yesu Bwana, kampe kibali.
kuna mwingine kama wewe Bwana, kuna mwingine kama wewe Bwana.
Kampe kibali, kampe kibali Bwana. Kampe kibali. Kuna mwingine kama wewe Bwana.
Ni nani kama wewe Bwana?
Endelea kuomba. Kama malizo unaweza ukaimba, lakini kama una mzigo bado omba.
Ni nani kama wewe Mungu wetu?
Omba kibali.
Ni nani kama wewe Bwana?
Kama unahitaji kuomba, omba kibali. Ni kama wewe,
Ni nani kama wewe Mungu wetu?
nani kama wewe?
Wote tunasema mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Kuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Kama wewe. Endelea kuomba ndugu yangu, endelea kuomba. Mweleze Yesu akupe kibali eneo gani. Naona kuna mtu mwingine haombi kabisa.
Ni nani kama wewe Bwana?
Mwambie Mungu akupe kibali. Mwambie akupe kibali tena. Mwambie akupe kibali. Mwambie akupe kibali.
Ni nani kama wewe Bwana?
Mungu anavyo vibali. Inawezekana umevunja, umeharibu, umeombea mengi sana, lakini kuna kitu hakikwenda sawa kwa sababu kibali adui alishaondoa.
Ni nani kama wewe Bwana?
Kibali adui alishakimiliki.
Ni nani kama wewe Mungu wetu?
Mnyang'anye kibali hicho kwa jina la Yesu. Rudisha kibali chako Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Wote tunasema
Kila kibali ambacho kiliibiwa kipepo na kirudisha usiku wa leo katika jina la Yesu.
kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, kuna mwingine kama wewe Bwana,
Kila kibali kwa ajili ya maisha yangu au huduma au popote, na kirejesha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kibali kwa ajili ya mtumishi wako aliyoko mahali hapa Baba, kikarejee kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
kuna mwingine kama wewe Bwana,
Kibali cha kupata kazi, akapate kazi kwa jina la Yesu. Kibali Kazae kwa jina la Yesu.
mwingine wewe Bwana,
Kibali kwenye maisha yake, kwenye eneo lake lolote lile analohitaji kibali. Baba Mungu, kampe kibali, kampe kibali, kampe kibali.
hakuna mwingine kama.
Omba kibali katika jina la Yesu aliye hai.
Ni nani kama wewe Mungu wetu?
Mwambie Mungu akupe kibali. Mwambie Mungu akupe kibali. Kiteke kibali chako katika jina la Yesu.
Ni nani kama wewe Bwana?
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Omba kibali, omba kibali.
Ni nani kama wewe Mungu wetu?
Omba kibali. Nani kama wewe,
Wote tunasema
na mwingine kama wewe Bwana,
kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine Bwana, hakuna mwingine kama. Omba kibali. Kama umemaliza, omba ombi hili. Kama kuna watu unashindana nao wanatumia vibali vya kishetani, vya kichawi, vibali vya mapepo, vya majini, vya mizimu, hebu funga kazi ya shetani, na huyo mtu hatakuwa mshindani wako tena kwa jina la Yesu. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika huduma, katika baraka, wako watu wengine wanatumika kishetani, wana vibali vya kishetani ili kuharibu, e Bwana, kusudi lako. Kila mwenye kibali cha kishetani ambaye nashindana naye mimi mahali kokote, hicho kibali cha kipepo na mvua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hicho kibali cha kipepo na kiteketeza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yote yule anayetumika kipepo mahali kokote akiwa na kibali cha kishetani, nina kiharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu hicho kibali. Baba Mungu, kusudi lako huwa linatimia. Ninaomba kusudi lako likatimie, mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu aliye hai. Omba kama yuko yote ambaye anashindana na wewe, anatumia kibali cha kichawi, anatumia kibali cha kipepo, hebu king'oe hicho kibali kwa jina la Yesu. Huyo hatakuwa mshindani wako tena, hatakuwa mshindani wako tena, hatakuwa mshindani wako tena. King'oe hicho kibali kwa jina la Yesu. Omba ndugu yangu, usichoke. Omba tu, omba tu katika jina la Yesu. Omba tena,
Inua mikono yako, semeni Bwana, inua mikono useme.
omba katika jina la Yesu, omba katika jina la Yesu. Kama umemaliza ombi hilo, omba kanisa hili lipate kibali. Mchungaji wetu ana kibali, lakini muombe tena kibali zaidi. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Baba, ninaomba kwa ajili ya kibali kwa kanisa hili. Mungu Baba, asante maana ulilipa kibali kanisa likawepo mahali hapa. Tunaomba kibali tena, e Mungu, kwa ajili ya watu. Kibali e Bwana kwa ajili ya watu kuja kukuabudu mahali hapa. Naita watu mashariki, magharibi na kusini na kaskazini. Baba, kibali watu wale wakakione cha kuja kuabudu mahali hapa. Yesu, umeliweka jina lako mahali hapa. Neno lako linasema kula ambako umeliweka jina lako watu waje kukuabudu. Ndivyo inavyosema Kumbukumbu la Torati 10:13, Kumbukumbu la Torati 12:10 na 13. Bwana Mungu, naomba ukaguse watu mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Naachilia damu ya Yesu ndani ya kila kiti ndani ya kanisa hili. Wale ambao Mungu makusudia watakaa, watafunguliwa, watakombolewa. Katika jina la Yesu Kristo naita uzima, naita kibali. Yesu ameujiza tokea kwa kanisa hili. Yesu ameujiza tokea kwa mchungaji wetu. Ninambariki katika jina la Yesu Kristo. Baba, kampe kibali tena, kibali kwa mataifa, kibali e Bwana kwa watu uliokusudia katika jina la Yesu. Baba, kutana naye, mpe neema na uzima katika jina la Yesu. Yesu mtenda maajabu, tokea Bwana. Hakuna aliye kama wewe Mungu uliyeziumba mbingu na dunia. Baba, tunakuita kwa ajili ya huduma hii, tunakuita kwa ajili ya kanisa hili, tunakuita Bwana kwa ajili ya kila mmoja.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tamalaki Mungu wetu uliye hai, tamalaki Mungu wetu uliyeziumba mbingu na dunia, katika jina la Yesu aliye hai. Ombea ibada ya Jumapili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu tutanguliaye. Wewe ni Mungu ambaye umeshafika Jumapili tayari. Jumapili hii tunaikabidhi mikononi mwako Mfalme wa wafalme. Yesu mtenda maajabu, onekana dhihirika. Baba, kawatumie watumishi wako leo wakusudia katika jina la Yesu. Baba, tokea Mungu mtenda maajabu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Iwe ni Jumapili iliyolibeba kusudi lako Mfalme. Iwe ni Jumapili iliyobeba baraka zako Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu, Jumapili tunaikabidhi mikononi mwako. Tenda muujiza Mungu wetu. Tenda muujiza Baba yetu. Tokea Bwana katika huduma hii, katika kanisa, katika jina la Yesu aliye hai. Nenda mbele za Bwana. Kuanzia Jumatatu tuna maombi ya kufunga hadi tarehe 1. Omba nguvu kwa kila mmoja. Tunaenda kumwona Mungu kwa viwango vingine. Ombea siku hizo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, maombi ya kufunga ya kanisa yanayoanza Jumatatu tunayakabidhi mbele zako Mungu uliye hai. Yesu, asante, maana kuna watu umewakusudia, unaenda kubadilisha historia za maisha yao kupitia maombi hayo. Tokea Mungu wetu katika jina la Yesu. Tokea Yesu, tokea Bwana. Baba, tokea ndani ya kila mmoja, tokea kwenye maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni sababu ya sisi kuishi Bwana. Onekana Mungu wetu uliye hai katika jina la Yesu aliye hai. Omba ndugu yangu, omba. Omba. Usimama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe Bwana. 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 Oh, tunakuhitaji Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Oh, simama mwenyewe Bwana.
Simama mwenyewe Bwana,
Simama mwenyewe. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe.
Bwana.
Simama Jehova.
Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana,
Simama mwenyewe. Oh, simama Baba. Simama.